Magumu sana. Kwa inawezekana mtu anapokuwa kwenye dhiki za kiuchumi, maisha tunasema kwamba yamepanda bei, maisha hati ni magumu. Kuna watu hawana kazi, wanalia, wanasema kwamba Mungu, laiti kama ningepata kazi. Na ndio kama huyo dada ambaye alitaja kiwango kidogo sana. Huyo mtu anaona apate tu kazi hata kama ni mshahara mdogo. Lakini akiisha kupata kazi yenye mshahara huo, hata kama pengine ni mkubwa kuliko kiasi hicho ambacho mwanzoni alidhani ya kwamba kitamsaidia, anaanza kuwa na stress sasa za namna ya kukigawa kiasi hicho, maana anaona mambo ni mengi, pesa haitoshi. Juzi juzi mke wangu akahubiri, katika kuhubiri akawa amezungumza kitu hicho, akasema haya maisha bwana, ukiwa una hela unamwomba Mungu na unakuwa na stress sana kwamba nipate hela ili nitatulie shida zangu hizi na zile. Ukipata hela unachanganyikiwa, unaigawaje, unaona hela haitoshi. Lakini hayo yanatokeaga tu kwa watu wa kule Toangoma. Jamani, mimi natokea Toangoma. Kule Toangoma, maisha kule Toangoma nadhani huku, mwenyewe huku mjini huku nadhani huku. Mengine kwanza unasema mchungaji unasema nini, haya hayatuhusu haya. Sisi huku mbona ni raha tupu. Si ndio eh? Inawezekana naleta mambo ya Toangoma kule pembeni ya mji, pembeni ya jiji. Labda ninyi huku hayo hayapo. Lakini kama na ninyi mnakutwa na eneo tutokeaga wenzenu kule, ndio hiyo kwamba mtu hana hela, anamwomba Mungu, anapambana apate pesa, anaona zitamsaidia ili ya kwamba atatulie shida zake. Akiisha kuzipata anaona hazitoshi. Anachanganyikiwa, nafanyaje? Nafanya lipi na acha lipi? Nafanya lipi na acha lipi? Anakuwa kwenye mahangaiko fulani tena, anakosa raha. Sasa kwa sisi watu wa Mungu, wakati mwingine shetani anatumia mambo ya kawaida tu kama hayo. Maana changamoto zingine ni changamoto za kawaida katika maisha ambazo sio kwamba zinakupata wewe kwa sababu wewe umeokoka. Ni changamoto tu za kawaida za maisha ya dunia. Zipo za namna hiyo. Lakini shetani atazitafsiri vibaya na ataweka lawama kwamba unapitia haya kwa sababu ya ulokole wako. Na anaweza akakupa mifano kwamba kuna watu ambao hawajaokoka kama wewe na wanaishi maisha yaliyo bora zaidi. Huo ni uongo wa shetani. Kataa uongo wa shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Kataa uongo wa shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema kwamba baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Wale ambao tunasema wamefanikiwa, wanaopata mafanikio nje ya baraka za Mungu, kuna siri zingine hawatakwambia. Unaweza kaona vile ambavyo wanakulingishia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali kama vile wanaishi maisha fulani hivi, yani wanaenjoy maisha ya starehe na nini, lakini wana siri ambazo hawatakuambia. Wana maumivu ambayo hawatakuambia. Nikawa nasimulia ndugu mmoja hivi alienda kwa mganga akapewa dawa na masharti atajirike na namna ya kutunza ule utajiri. Sasa sharti mojawapo lilikuwa ni kiwango anachotakiwa kukitumia kwa siku. Yaani kumbe ukipewa kubana matumizi kwamba usitumie zaidi ya kiasi fulani, utaona tabu, unabaniwa. Yeye alipewa kiwango ambacho kukimaliza kwa siku ilikuwa tena ni mateso. Lakini ili adumishe utajiri anatakiwa kwa siku, kila siku amalize, yani matumizi yake yasipungue kiasi hicho cha pesa, ndipo ataendelea kuwa tajiri zaidi. Lakini sasa bahati mbaya sasa masharti hayo matumizi sio ya kumpa labda umeona maskini ana shida ukamsaidia. Sio hivyo. Mbona ingekuwa rahisi? Singekuwa na gawagawa tu. Wenye shida wengi angekuwa wanawapa tu hata omba omba alafu hela. Yaani ni matumizi ambayo yanamlenga yeye.
Matumizi ambayo yanapalilia ubinafsi na choyo. Sasa bwana anahangaika, kwanza inabidi anunue magari ambayo yanakunywa mafuta mengi, yani zile running cost ziwe ni kubwa sana. Alafu sasa ikifika mahali siku inataka kukatika, bado ametumia kidogo, kiwango kile akijafika, anahangaika aende kwenye baa lile, anaweza kanunua vinywaji, alafu anaviacha tu, yani ni hivyo. Jamani, ndugu zangu wapendwa, wewe unatamani mafanikio ya wasiookoka eti eh? Hapa nadhani hawapo watu wana, lakini kule huwa wanakuwepo wa aina hiyo. Kule nilikotoka kule, labda huko hawapo. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Maisha ya dunia yana mambo mengi, na ukiisha kuokoka unakuwa umetangaza vita. Shetani anataka kuaminisha uongo ya kwamba kuokoka kwako hakuna faida. Na kudanganywa hivyo wewe hautakuwa wa kwanza. Hata wana wa Israeli waliwahi kudanganywa, wakaambiwa kwamba kumtumikia Bwana hakuna faida. Kwani tumepata faida gani kwa kwenda kwa unyenyekevu mbele zake? Tumepata faida gani? Yalikuwa ni matusi na kashfa kwa Mungu. Nabii Malaki anayaandika hayo. Soma hayo Soma hayo katika ile sura ya ngapi? Ni sura ya 4. Sasa kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanampata mtu wa Mungu, kuna wakati ambapo ananaswa kwenye mtego wa shetani wa kuanza kumtilia mashaka Mungu. Kama ambavyo Hawa alimtilia mashaka Mungu alipoenda nyoka kumjaribu, akasema eti hivi ndivyo alivyowaambia Mungu. Sasa shetani kupitia nyoka akapindua ile message ya Mungu. Hawa akatilia mashaka uaminifu wa Mungu, akamwamini nyoka. Sasa leo hii kuna watu wa Mungu, nasikitika kwamba huwa wananaswa na udanganyifu wa shetani anayetaka kuwadanganya ya kwamba wokovu hauna faida, anayewadanganya ya kwamba kifo chake Yesu Kristo, hicho kifo cha malipizi, kwa maana ya hiyo Pasaka haina maana yoyote. Kwani umenufaika nini tangu ulipookoka? Tangu umeokoka, kwani wewe umenufaika nini? Mbona tunaona maisha yako bado ni duni? Mbona tunaona wewe ni mhangaikaji? Na inawezekana kuna mtu ambaye pamoja na kwamba ameokoka na neno la Mungu linaahidi uponyaji kwake akiamini, inawezekana umeombewa lakini bado haujapokea uponyaji, na shetani amekwisha kuanza tayari kukudanganya kuhusu uaminifu wa Mungu na uwezo wake. Unaanza kutia mashaka juu ya uwezo wa Mungu, na kama sio mashaka juu ya uwezo wa Mungu, unatia mashaka juu ya uaminifu wake, unatia mashaka juu ya upendo wake, unatia mashaka juu ya kujali kwake. Leo hii nimekuja kuleta neno la matumaini kwako, ya kwamba huyu Yesu ambaye ninahubiri habari zake, yeye ambaye alitolewa ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zako, yeye ambaye alitolewa akafa msalabani, akafa kicho kifo cha malipizi ili kuweza kuivunja nguvu ya dhambi. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nataka niseme hivi, yote hayo yamefanyika kwa sababu ya upendo mkuu, na ndiyo maana imeandikwa ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kutia moyo, Mungu ni mwaminifu. Na kutia moyo, Mungu ni wa upendo. Ninakutia moyo, Mungu anajali. Na ndio maana Petro akavuviwa kuandika ya kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Na kutia moyo, huyu Mungu ambaye shetani anakudanganya ya kwamba hakujali, Mungu anajali sana.
Anajishughulisha sana kwa mambo yako. Na kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kushindwa na wala hatawahi kushindwa, maana yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Uaminifu wake haupungui, upendo wake haupungui, kujali kwake hakupungui. Zipo nyakati ambazo unapitia magumu na unaona kama Mungu amekuacha, ni kwa sababu tu anataka kuipima imani yako. Anataka kupima uaminifu wako. Hivyo tu. Lakini wakati mwingine kuna mateso unayapata kwa sababu tu ya ujinga. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna mateso mengine yanatokana na kukosa maarifa, na ndio maana semina kama hizi zinaandaliwa ili kukutia maarifa. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba katika semina hii upate maarifa yatakayoleta mapinduzi kwenye maisha yako. Maisha yako yabadilike. Ujitambue kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ujitambue kwamba wewe unapaswa kuwa mnufaika endelevu wa nini? Wa Pasaka, wa kifo chake Yesu Kristo na kufufuka kwake. Kabla wakati wa maisha ya hapa duniani kufikia ukomo wake, Mungu amekusudia baraka tele juu yako. Yeye bado anatenda kazi, uweza wake bado anatenda kazi. Kinachohitajika ni wewe tu kumwamini. Nataka nikutie moyo, kama una mateso ya magonjwa, umeteseka muda mrefu, inawezekana hata madaktari imefika mahali wanakuna vichwa, hawaelewi kusaidiaje. Nataka nikuambie, hili ni tangazo muhimu kwako ya kwamba Yesu huyu ni tabibu wa karibu, anaweza yasiyowezekana kwa madaktari, yasiyowezekana kwa madaktari yanawezekana kwake kama tu ukiamini, maana yeye anaweza yote, anajua yote, yupo kila mahali, yeye ni wa milele, amejaa upendo, ni Mungu anayejali. Una jambo gani linakutesa? Ni afya inakutesa? Ni uchumi unakutesa? Ni shida katika ndoa yako? Ni watoto wako kukengeuka? Ni tatizo la namna gani? Ni nguvu ya dhambi na kuzidia, unashindwa kuishi maisha matakatifu? Nataka niseme mwisho wa yote ni Yesu Kristo Mnazareti. Pasaka wetu anayaweza yote, anayaweza yote, anayaweza yote. Ninamhubiri yule ambaye anaweza yote, anaweza yote. Changamka mama yangu, changamka baba yangu, changamka kijana, maana yupo Yesu. Na hatuhubiri habari ambazo ni za kihistoria tu, maana yeye live mpaka leo hii anatenda kazi. Yeye haja expire, uweza wake haujapungua, maana ni yule yule jana na leo na hata milele. Alitenda, anatenda na ataendelea kutenda, na anakuazia yaliyo mema. Simama kwa miguu yako. Hiyo nafasi ya kulitia jina la Bwana wakiwa umetiwa matumaini mapya juu ya uwezo wake na kujali kwake. Unayo nafasi ya kulitia jina lake na kuanzia leo, wala usisubiri kesho, maana muujiza unaweza ukatendeka hata muda huu huu. Leo hii siku ya kwanza ya semina, waweza kupokea muujiza wako na kutia moyo. Waweza kupokea muujiza wako kama ukiamini, waweza kupokea muujiza wako, maana uweza wa Bwana upo mahali hapa. Uweza wa Bwana upo mahali hapa. Uwezo wake Yesu upo mahali hapa. Yesu Mnazareti yupo ili aguse maisha yako kipekee, ili aguse maisha yako kipekee. Nyosha mikono yote miwili juu namna hii, unifuatishe maneno haya kwa imani. Sema, ee Yesu, ninakuamini wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya mateso yangu, kwa kupigwa kwako mimi ni mzima, kwa kupigwa kwako nimepata msamaha wa dhambi, kwa kupigwa kwako nimetakasika, kwa kupigwa.